Leo kuna mchongo nimepata hapa, kampuni ambayo unasoma vitabu unalipwa. Ya hiyo kampuni ndo hivi, ukiregister hapa nao register, sema kwa mimi na account inahitaji kwanza utumie kodi. Ndio kampuni ndo yenyewe ndo hiyo kama inavyoonekana hapa. Ya kampuni ndo hiyo hapo. Sasa ukitaka uregister utaniambia, nitaweka namba yangu ya WhatsApp chini kwenye description utaiona. Ya mimi na login kwa sababu tayari nina account. Ya ngoja nionyeshe kabisa, ngoja nitumie namba ambayo nishawahi kutoa hela. Hiyo hapo. Ngoja ni login now. Itaonyesha kampuni yenyewe jinsi ilivyo na inavyofanya kazi. Ya mimi hapa sijalipia. Hii kampuni uzuri mmoja ni wewe mwenyewe kuamua. Ukiamua kulipia kwa siku unaweza ukalipia kwa siku ukapata 22,000, kwa siku ukapata 5,000, kwa siku ukapata ndio hivyo. Lakini mimi hapa sijalipia, kwa hiyo kwa siku mimi napata tu 1400. Ya kama ni mjanja unatumia hata laini nyingi nyingi. Ukitumia laini kama tano hivi ya, kwa siku ukipata 5,000 sio mbaya, unakuwa yani umeji hukumi kiuchumi. Sasa ngoja nionyeshe hapa kampuni yenyewe inavyoonyesha. Mimi hapa yani ndo international, mimi bado mdogo kabisa. Hapa job 1 daily task tutakuwa task tano hivyo hivyo, ili hapa itakuwa inalipwa tofauti na hii. Hapa job 1 utakuwa unalipwa task tano kwa siku. Hii hapa job ndogo na kwa siku unapata 280 hapo kwa siku. Ya ni kama hizo nyingine tu. Hii ambayo imeandikwa 660,000 ya kwa siku ukilipia kwa siku unapata 22,000 kusi. Ya ndio hivyo, ngoja naonyesha kabisa vitu vingine, maana huku mwenyewe bado hata mimi bado sijalipia. Ya sijalipia kabisa kwenye kampuni, mimi sijalipia. Taski, ngoja naonyesha taski. Taski za leo nishazitumia ubaya mmoja completed. Angalia leo ndo hizi hapa nimepata tangu juzi na nasoma tu vitabu vyenyewe ndo kama hivi. Ukisoma unaona kama hapo vinavyohesabu sekunde ya ukihesabu sekunde namna hiyo, ikimaliza kama ndo task unabonyeza, kama ndo task utaki kusoma hichi kitabu uelewe Kiingereza, unaweka tu chap, alafu patakuwa na kidude kimeandikwa submit, utasubmit. Kwa sababu mimi tayari nisha submit, je, nitaonyesha task area hapa, ndo kwa task nimeonyesha. Kwa hiyo kila siku zikiweka task mpya, wewe utakuja hapa palipoandikwa task area, nadhani mnapaona hapa task area hapa ya kampuni yenyewe ndo hiyo ya my account, account yangu ndo hiyo. Kwa sasa nina shilingi ngapi? Personal wallet ya 3,100 ambayo nisha withdraw kabisa, total withdraw 2,500. Ngoja nionyeshe financial records. Recharge sijalipia hela yoyote ambao nime withdraw kabisa. Mtaona hii kampuni ni ya kweli na ni ukweli kabisa. Angalia hapa palikoandikwa paid eh. Ngoja nionyeshe kabisa, msije sema oh sijui huyu kaka muongo. Mnaona hapa jamani, panaandikwa paid na siku niliyolipwa ni muda huu na kiasi nilicholipwa ni 2,500. Nilikuwa nahakikisha tu kama kampuni ni ya kweli au ni ya uongo. Yeah. Mnaweza mkaona jamani, nilipwa hiyo hapo hiyo. Kwanza nifute jamani, jamani, mnaweza mkaona yeah, nililipwa hiyo hapo 2,500. Siku ambayo nililipwa ni siku hii na muda ni huu hapo, huu hapa muda huu hapo, na tarehe kabisa imeandikwa ya kampuni yenyewe ndo hiyo. Wewe ukihitaji haulipii chochote kwenye hii kampuni ya ukihitaji kuweka hela yako ni wewe juu yako ya ana mwenyewe bado yani sijiamini kivile, lakini inatoa hela kwa ile inatoa, ila mimi sijaweka hela zangu, mimi nimetumia mimi Kama mimi ukiangalia ukisoma vitabu unapewa hela. Kama kitabu umekipenda utakisoma ni wewe. Yeah. Ndo hivyo. Please subscribe, like, share. Tuonane kwenye somo lijalo.